Hapa nyumbani ambapo tunaambiwa katika kutekeleza moja ya ilani za Chama cha Mapinduzi ya kuhakikisha wananchi wake wanaishi kwa amani na utulivu na mazingira bora, serikali wilayani Ngorongoro kwa kushirikiana na wananchi imeadhimisha miaka 40 tangu kuzaliwa kwa chama hicho, na ambapo kwa kwanza imejenga kituo kikubwa cha polisi katika tarafa ya Sale ili kuimarisha ulinzi katika eneo hilo.
Akizindua ujenzi wa kituo hicho chenye daraja la B, ikiwa ni moja ya shamra shamra za maadhimisho ya miaka 40 tangu kuzaliwa CCM, mkuu wa wilaya Ngorongoro Rashid Taka amesema serikali wilayani humo imelazimika kujenga kituo hicho kutokana na changamoto za kiusalama katika eneo la Sale.
Katika kutekeleza ilani hatutekelezi kwa maneno wala ahadi. Jana tumeshusha hapa mifuko ya saruji 100. Kituo kile hakitakuwa kidogo, wala sio kama cha Digodigo wala sio kama cha Malambo. Tunaelewana? Nimedhamiria kiwe kituo cha pili kwa ukubwa ndani ya wilaya baada ya kile cha makao makuu ya wilaya ya Loliondo, hiki ndio kitafuata.
Amesema kimsingi serikali inatambua kuwa amani ni jambo la muhimu kwa kila Mtanzania na wageni wanaotembelea nchi hii, hasa pale inapothibitika kuwa amani haina itikadi ya chama cha siasa, dini, kabila wala rangi.
Tunahitaji usalama wasafiri, wananchi wenyewe na wale wanaosafiri kutoka Musoma, Arusha, Loliondo na kwenda huko na huko, wawe huru kufanya shughuli zao na kusafiri, na sisi tuishi kwa amani humu ndani.
Eneo hili lilikuwa ni eneo ambalo lina matatizo makubwa ya mtandao. Hata hawa wahalifu walikuwa wakilitumia eneo hili kwa sababu walijua kwamba halina mtandao. Sasa tukiweka kituo cha polisi hapa, maana yake tutaimarisha ulinzi katika eneo hili lote.
Nini jamii yenyewe inaoishi hapa hapo wanasale, kwa kweli wenyewe wanachukua sheria mikononi mara nyingi. Juzi juzi tu kuna mtu amekatwa mguu. Kwa hiyo kituo cha polisi ni muhimu sana.
Katika kufanikisha ujenzi wa kituo hicho, ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ngorongoro imejitolea mifuko 100, mbunge wa Ngorongoro William Olenasha mifuko 50 na wadau wengine kwa ajili ya ujenzi wa kituo, lakini pia wanatarajia kujenga nyumba 6 za askari kabla ya mwisho wa mwaka huu. Jamila Omar, Channel 10, Ngorongoro, Arusha.